God, guys, kuna hii mazishi imetrend kila mahali. As you can see here, imagine hii familia, by the way, like hii kitu ni kama haikutrend sana ile time walikufa date 18, date 18 last month, yeah, last month. Today we are date 1, so it's last month, date 18 ndio walikufa, alafu wakazikwa jana. Let me tell you guys, it's really really sad. Imagine kupoteza watu sita kwa familia moja. Yani unaona wamezikwa tu mahali pamoja wote. Kai, ake Mungu wangu, acheni niwaambie watu wangu. Sometimes tunafikirianga like we are in a safe place, but we Mungu tu. By the way, let us say Mungu ndio huwa ana protect watu. 'Cause unaweza fikiria maybe mahali uko safe. Like sasa hiyo familia hata wakilala hawakuwa wanafikiria ati moto inaweza kuja, of which inasemekana kuwa ati ni battery ililipuka. Sasa 'cause wanasema ni battery ililipuka, nani aliona hiyo battery ikilipuka? But kama ni mahali kuna stima, let's say stima maybe inaweza cause nini, inaweza cause hiyo moto. We pia nafikiria kitu ingine, like unajua like kuna kuanga pia na grudges. Hey, mtu anaweza toka huko akuje tu awachomee nyumba. 'Cause unasikia venye hiyo moto kwanza iliwaka, although inasemekana kuwa moto ilikuwa kwa nyumba, ilianzia kwa nyumba. So huwezi jua maybe kama ni mtu alikuja akawachoma wakiwa huko ndani ama ni nini. By the way, na kwa hiyo nyumba pia kulikuwa na watoto wengine wawili. Imagine hao watoto wawili wali escape na walitoka tu na majeraha kidogo za moto, but wao hawakuchomeka. But hao wengine wote, mama, watoto wake watatu na wengine wawili walikuwa wamekuja kuwatembelea, but wote ni familia moja. You know, we nakwambia it's really really sad, watu wangu. Guy, imagine losing a family like that one. Yani familia mzima tu inaisha tu hivyo, kuzika watu mmoja mmoja mpaka watu sita. Guy, we aki mambo zingine watu wangu huwa zinakuwa it's so sad, it's so painful. Mi nasemanga kama mtu hajawahi kufiwa ama mtu kama hajawahi poteza mtu wao, huwezi jua kifo ni uchungu. Sasa imagine si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu. We nakwambia, alafu pia sijui ni nini iko, 'cause unakumbuka pia kuna ule mama alipoteza watoto wake kwa Kisii, alipoteza watoto wake na kwenda kuangalia pia yeye na yeye akafaint, alafu akakufa. So hii mambo ya moto imekuwa mingi sana. May God protect us. Mungu tu atu protect, 'cause we huwezi jua mahali yani unaweza pata kifo yako. Sometimes kupoteza kwanza watoto wadogo, Ai, nakwambia ni kitu yani, oh, it's painful. Alafu pia imagine kuchomeka, we tu unaamuka unapata nyumba moto iko kwa nyumba, hujui hata unaweza kimbilia wapi, yani unaona ndio hii moto imekushika. Kai, unajua kuna video ingine nilionanga, sijui hiyo ama ni ya South Africa ama ni ya wapi, but kuna video ingine nilikuwa nimetumiwa na rafiki yangu anaitwa Karo. Hiyo video nakuambia niliona nikalia machozi. Kai. Huo jamaa, kuna jamaa sasa alikuwa anachomwa, alimwagiliwa mafuta kwa kichwa. Kai, kichwa tu peke yake, akaakishwa moto. Kai, jamaa alikuwa anakimbia na moto, anakimbia na moto, anakimbia huku, anakimbia. Kai, akishout aki. Ni uchungu. So, hebu niambie hao watu wanachomeka, alafu wanakufia mpaka, yani wanakufa. Tunasemanga moto ya jehanamu. Sasa hao wameona moto, on earth. On earth, yani kai, ni uchungu. Acheni niwaambie ni uchungu watu wangu. We chomeka hivyo na moto. Ai, sometimes mi nashikanga sufuria bahati mbaya, 'cause by the way mi naogopa sana kuchomeka. But kuna ile time so unaendanga tu bahati mbaya unajipata. Nakwambia ni uchungu sana, it's painful. We watu wangu, let us always tukue tu tunakava familia zetu. Naona kama tuseme umetoka umeacha familia yako, like mimi sasa nimeacha mtoto wangu, nimemwacha na familia yangu.
Tukaange tu tukiwaombea, cause you never know, Mungu tu akuange akiprotect familia zetu na pia sisi atu protect, cause pia sisi kuna watu wenye wanatuhitaji. Wewe ukiwa tu hapo huwezi jua kuna watu wanakuhitaji, but kuna watu wengi sana wanakuhitaji. Mungu tu atuonekanie na tukuange tunaombeana. Wewe unaniombea na pia mimi nakuombea. You know, that's the best thing. Yeah, you never know, maombi yako itakuja kusave mtu siku moja. So watu wangu, acheni niachie hapo. Huku kuna watoto wako hapa wanapiga makelele na mama yao hapo. So acheni niachie hapa, cause wakifungua hii mlango imefungwa hapa, wakifungua we hata siwezi ongea tena juu ya makelele. So kuweni na wakati mwema and I love you so much. Bye bye.